Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, moja, watajinyenyekesha; mbili, wataomba; tatu, na kuitafuta uso. Sasa kuna tofauti ya kuomba. Kuomba ni sehemu ya kutafuta uso wa Mungu. Kuna njia nyingi sana za kutafuta uso wa Mungu. Madam, if you have already prayed and no result, that means you need to seek the face of God. There are other ways. Kufunga, unaunganisha maombi na kufunga, unaunganisha maombi na sadaka, unaunganisha maombi na kuwasikia watumishi wa Mungu ambao Mungu amewasimamisha kwa wakati wenye kuisema kweli, njia ya kutafuta uso wa Mungu. Prayer is among of the ways to seek the face of God. Anasema na kuziacha njia zao mbaya, to forsake, kugairisha kule walipokuwa wanaelekea, wakarudi kwenye njia ninayoitaka mimi. Cha kwanza anasema nitasikia toka mbinguni. Mungu asamee mpaka amesikia. Ni rahisi sana kutoa ushuhuda kumshukuru Mungu aliyekujibu maombi, ukasahau Mungu aliyesikia maombi. Because what it comes first is God to hear your voice. Vizuizi vya kusikiwa na Mungu ni vingi zaidi ya vizuizi vya kujibiwa na Mungu. What it takes for God to hear a man, it what will provoke for God to answer a man. Na nataka nikukumbushe, Mungu hasamei isipokuwa amesikia. Ni wakati wa kumlingana Mungu kwa njia ya toba, na Mungu naye ataturehemu na kututakasa. Epuka sana watumishi wanaokutia moyo tu na kukuganga moyo kwenye wakati kama huu. Kama kanisa, najua wako watu ambao mioyo yao imeumia, na ndio maana siku ya jana nilianza kusema nao namna hiyo, lakini uso wakati wa kutiana moyo peke yake bila kuonyeshana makosa. Tumwambie Mungu tumekosa na tunaomba aturehemu kabisa. Andika vitu hivi vichache ili tukaombe. Toba ni ya maana kama unajiona sehemu ya kosa. Una sababu ya kumwambia Mungu ni rehemu, kama hasa unapofanya toba ya kitaifa, kama unajiona wewe hahusiki, unaona watu wengine zaidi yako. Kina Daniel walipokuwa wanaomba, kasome kile kitabu cha Daniel sura ya 21. Anasema tume kutenda dhambi, tume kukosea, tumeenda kinyume na mapenzi yako. Jambo la kwanza nadhani nikwambie, toba ni ya maana kama unajiona ni sehemu ya makosa. Kanisa ndio limekosea kuliko watu wote, lakini kanisa linajiona halina makosa. Naomba ukumbuke, unapoenda mbele za Mungu kutubu kwa habari ya mfano ya kanisa, adui amepanda vitu ndani ya kanisa. Oh, Mungu amekukosea sana, Mungu amekutenda mabaya. You are an hypocrite. Wewe ni mnafiki. Ukitaka toba yenye matunda, you must be part of, because the sin of one, it's a sin of all. Dhambi ya mmoja ni dhambi ya wote. Ukisema wameua, you are still an hypocrite. We have killed. Niko kwenye wakati kama huu kukuambia ukweli, na kwa sababu Mungu ametupa nafasi na mioyo ya watu ambao wako tayari kusikia, lazima tumwambie Mungu kwa ujumla, tumekutenda dhambi, tumekukosea, tumeonyesha viburi vya waziwazi, tumeonyesha viburi vya ukiroho, tumechochea na vijana ambao hawakustahili kuingia kwenye vitu ambavyo hawakustahili kuingia wakaingia. Kanisa halina sababu ya kujihesabia haki katika hili. Biblia inasema sisi ni nuru ya ulimwengu, sisi ni nuru ya ulimwengu. We are the light, sio nuru ya kanisa. Sisi ni nuru ya ulimwengu, sisi ni chumvi ya ulimwengu. Toba ni ya maana kama unajiona kuwa sehemu ya kosa. Kila mmoja lazima ajione kuwa sehemu ya kosa, ndipo tutakapomlingana Mungu, hasa inapofika kwenye toba ya kitaifa ama inapofika kwenye toba. Please bring down your pride. You are not righteous enough. Ukisema huna dhambi unajidanganya. Nini umelishwa kijana? Vijana wengine wadogo hata bado hawajamjua Mungu vizuri. Wamama wengine ambao walikuwa vizuri katika njia ya Mungu wamepofushwa fikra zao. Wachungaji, maaskofu, watu ambao hujategemea, hawako tayari kunyenyekea mbele za Mungu. Moja ya alama umekuwa kichaa ya kiroho ni kuona tu makosa wengine bila kuona ya kwako. You are about to run mad spiritual if you can see others' problem, you don't see your own problem. That's a sign of pride and that's a sign of Pharisees. Yesu akawaambia, waliona unaona kibanzi kwenye jicho la mwenzako, wakati juu ya jicho lako mwenyewe kuna ngema. Jambo la kwanza, toba ni ya maana kama unajiona kuwa sehemu ya kosa.
Tukilia na kumwambia Mungu rehema hapa, usijione uhusiki. Wewe naye ni Mtanzania, usijione wewe you are part of it. Jambo la pili, acha huruma za kibinadamu. Kumbuka Mungu si mtu. Yaani usitafsiri haya kwa akili za kibinadamu. Jana nilisema unaweza kumwita Mungu kama mhukumu wa haki, wewe ukajikuta ndo mtuhumiwa namba moja, kwa sababu Mungu si mtu. Wakati unajiona wewe una kosa lolote, yamkini wewe ndio unakosa kuliko wengine. Nasisitiza, acha huruma za kibinadamu, kwa sababu Mungu si mtu. Mungu anapolitazama taifa, anapolitazama kanisa, wazi wazi alitazami kama mtu. Biblia inasema Mungu si mtu hata aseme uongo. Mungu si mwanadamu hata ajute. God is not a man. Sisi wanadamu tuna mapungufu mengi, tuna dhambi zingine ambazo hazifai kusemeka, but God is not a man. Unapomuita Mungu waziwazi aje kuhusika na maisha yako, lazima ukumbuke unahusisha kitu ambacho si mtu. Kwa hiyo kwenye kesi ya namna hii, weka huruma za kibinadamu pembeni, kwa sababu Mungu sio mtu. Anavyolitazama kanisa, anavyotazama watu wake, sio kama unavyotazama wewe. Na Mungu atusaidie kuelewa. Jambo la tatu, tunapoenda kwenye toba, makosa ya kanisa ni makuu zaidi ya mataifa. Lazima tubebe kwa nguvu zetu zote kwa kujua ya kwamba sisi tumekosea kuliko mataifa. Biblia inasema nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa mimi. Bwana aliniambia kanisa limekosea kuliko mataifa. Makosa ya kanisa ni makuu zaidi ya makosa ya mataifa. Sasa kubaliana mimi au kakataa, lakini ujumbe nimepewa nikuletee, na Mungu atusaidie sana. Lakini pia jambo la nne, makosa ya kanisa ni maumivu mazito mbele za Mungu zaidi ya makosa ya mataifa. Je, ni kweli kanisa liliomba sawasawa na Mungu anavyotaka au waliomba kwa hasira, maumivu, kwa visasi, kwa viburi, na wengine wakaacha maombi na kufanya ambayo Mungu hakuwatuma kufanya? Wengine wakaamua kunyamaza kimya kabisa, hawaombi wala hawafanyi chochote, wanaangalia, wanasema ngoja tuone mwisho ni nini. Wakaepuka neno la Mungu, nasema nataka sala na dua na maombezi vifanyike kwa ajili ya wote wanaowaongoza. Nataka mjue Watanzania, nataka mjue kanisa, hasa nyie mnaoomba, juu ya kwamba makosa ya kanisa ni maumivu mazito mbele za Mungu zaidi ya makosa ya mataifa. Mungu anapoliangalia kanisa linakosea ni tofauti na anavyoangalia mataifa yanavyokosea. Maana kanisa linakosea likijua linakosea, yamkini mataifa wanakosea ikiwa hawajui. Ndio maana Biblia inasema wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Na aliyekuwa anasema na kuwa anaibia kanisa ni sawa sawa, alikuwa anaambia wa mataifa, sema uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo, uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Makosa ya kanisa ni mazito mbele za Mungu kuliko makosa ya mataifa. At this time the church have failed God. This time the church have failed God. Na huu ni ukweli unatakiwa useme na wachungaji na maaskofu. Ekeni ubinadamu wenu pembeni, zungumzeni ukweli. Narudia, makosa ya kanisa ni maumivu mazito mbele za Mungu, kwa sababu kanisa lilipaswa kufanya kile Mungu anachotakiwa alichoelekeza. Je, uliomba kwa mapenzi ya Mungu au uliomba kwa hasira zako, kwa chuki, sawasawa na taarifa ulizozichukua, vitu ulivyoviona? Ulilaani? Ulitaka kusikia Mungu anakuongoza namna gani ya kuomba, au ulifata mkumbo? Mungu hajibu hisia za watu wala hajibu misisimko ya watu. Mataifa yanaweza akawa yanakosea ikiwa hayajui, na wako wengine ambao hawakusimama kufanya chochote. Mungu anasema na kanisa malango ya masaa haya. Jambo la mwisho, inuka e kanisa na uombe sasa kwa ajili ya kesho ya vizazi vyako, asema Bwana. Inuka e kanisa na uombe kwa ajili ya kesho ya vizazi vyako, asema Bwana. Raise up and let us pray. This time the church have failed God. Wengine hawezi kubaliana na mimi mpaka sasa, maana wameshachukuliwa na upepo wa kila aina.
Hawataki kuisikia sauti ya Mungu, wanataka misisimko yao, wanataka hasira zao. Angalia madhara ya kanisa kukosea. Wanaona tu ni wanadamu wameua, kumbe na wao ni sehemu ya kuua. Wengine Mungu aliwaonyesha kwenye ulimwengu wa roho ili waombe, waisikie sauti yake. Walipoomba, walipoona wakanyanyuka ili kujenga majina yao na kujitafutia mafuasi, kutabiri asubuhi, mchana na jioni. Na kanisa kwa sababu alielewi, kila siku linafuatilia tu nabii huyu kasema hivi, kasema hivi, kasema hivi, wana download wanakuwa nayo, wakiona hata alama wanasema yeye ndio kile nilichosema. Who sent you? Nani alikutuma? Je, Mungu ni wa machafuko? Je, Mungu ni wa mauti? Je, Mungu ni wa uharibifu? Nani alikutuma? Vipo vitu ambavyo Mungu alisema na mimi, nina kamera, nina maelfu ya watu wanaonifuatilia. Nilikuwa na uwezo wa kusimama, waliofuatilia ibada niliyokuwa naifanya siku anniversary. Nilisema kuna mambo Mungu amenionyesha, ni sawa si sawa, ambayo ameniambia nisiseme, lakini akaniambia waambie Watanzania amani ni bora kuliko mali nyingi. I heard it clearly from my spirit. Who sent you? Were you building your own name? God have never shared glory with anyone. Lakini Watanzania kwa sababu hawataki kusikia, hasa walokole, they are tormenting with the demon of ignorance. Wanateswa na pepo la ujinga. If you are ignorant, you are a victim, no matter how anointed you are. Lakini sasa hivi watakukatia viklipu, watakukatia nini, watakuonyesha nilitabiri, nilisema, nilifanyeje. Kwa hiyo Mungu wako anaweza kuua, asizuie, basi huyo Mungu amefeli tayari. God reveal to redeem. Wengine Mungu akasema nao na kuwaonyesha ili wakae kwenye maombi, waweze kusimama na kumwomba Mungu, waweze kumtafuta Mungu, lakini wakaamua kufanya vitu ambavyo Mungu hakuwatuma. Inuka sasa. Ni muhimu kutubu na kuomba sasa katikati ya maumivu ulionayo, kuyajua makosa katikati ya maumivu na kuomba katikati ya maumivu ulionayo, kutaliokoa taifa zaidi ya kutiana moyo na kupeana pole. Pole ni za muhimu sana. Kila mtu ana mapito, amefiwa. Sio kasema mtumishi, amkini wewe hapo hujaguswa popote. No, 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 no. You don't know my life and I'm not here to open my life for you. I'm here to preach Christ. But you must know it's a time to rise and cry for mercy over the land, over the church, and everyone must kneel down. Najua wengi watachukia kwa habari ya ujumbe huu, watainua vita kila mahali, wataniwinda na kunitafuta kwa namna yote, hasa kanisa. Hawa watu waliookoka ni wabaya kabisa, lakini nitaisema kweli ya Mungu maadamu ni ya kusema kwa wakati kama huu.